More TV Online, mwangaza wa maisha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na ukarimu aliyetuneemesha kila aina ya neema kutupa waja wake, ikiwepo neema kubwa ambayo tunayo wanadamu, neema ya afya na pumzi. Kwa uchache sana wa shukurani kunako kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kusema neno alhamdulillahi rabbil alamin. Na shukurani iliyokuwa kubwa ambayo itakufanya wewe kuwa ni mtu ambaye unayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema anayekuruzuku ni kufanya yale yote ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na yanamridhia kwake, na ukatazika na kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyakemea. Ukifanya hivyo basi utakuwa wewe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa kumshukuru. Tunakutana katika kipindi chetu chengine cha nasaha, na leo tutakumbushana aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mada yetu itakuwa na anwani ya kwamba hakika ya iman ni matendo. Yani wewe uchukuliwe kwamba wewe una iman, ni mu'min khasa, Muislamu, lazima matendo yako yaitafsiri imani yako. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Zukhruf aya nambari 72, baada al-isti'adha wal basmala, qala Allah Ta'ala wa tilka al-jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya hii, na hiyo ndio pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni, kwa maana amekurithisheni kwa yale ambayo mlokuwa mkiyatenda, kwa maana ya kwamba ni matendo, kwa yale mlokuwa mkiyatenda. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Al-Hijr aya nambari 92, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada al-isti'adha wal basmala, fawarabbika lanas'alannahum ajma'in bima kanu ya'malun, na mwapia Mola wako mlezi, hakika atakuulizeni nyote kwa pamoja, amma kanu ya'malun, kwa yale mliokuwa mkiyatenda. An, kutokana nini? Kauli la ilaha illa Allah, kwa yule ambaye ametamka kauli ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ndugu yangu, imani yako wewe ni Muislam, umetamka kalma hii ya la ilaha illa Allah, umechukua dhamana. Matendo yako yanaitafsiri imani yako, ama matendo yako yanaenda kinyume na imani yako? Katika wanazuoni moja katika kuitafsiri aya hii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuulizeni siku ya Kiyama kwa yale mlokuwa mkiyatenda. Fa rabbuka Lanahsabannahum yawma alqiyama, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabuni siku ya Kiyama na atakulipeni siku ya Kiyama katika yale ambayo mliokuwa mkiyafanya katika khairat ama katika madhambi ama katika kila namna wewe ambalo ulikuwa ukilifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa hivyo muhimu katika kukumbushana, sisi tumechukua dhamana na ni ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalma hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuitendee haki. Sisi tunajiita Waislamu, basi tutendee haki Uislamu wetu, imani yetu kwa matendo yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesilimisha watu, watu wameingia katika Uislamu kwa matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, kisa ambacho ni maarufu kimenukuliwa na wengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anapita katika sasa hivi wanasema ni kama vile mnada au soko, akampata mwana mama mmoja mzee sana na mizigo inamshinda ile kubeba, inamshinda kubeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba, je, naweza kukusaidia mimi kubeba? Yule bwana mama akakubali, akasema sawa, waweza. Akabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nyumbani kwa yule mwanamama. Baada ya kufika, yule mwanamama akamuuliza yule mtoto ambaye anamuuliza ni kijana ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza, wewe kijana unaitwa nani? Una tabia nzuri, Mungu akulipe kheri. Akamwombea kila aina ya dua, lakini mwishoni akamwambia na kutahadharisha na kwamba kuna kijana mmoja hapa Maka nasikia anatukana sana miungu yetu, anatukana sana miungu yetu. Kwa hiyo jihadhari sana na kuwa na kijana huyo, jihadhari sana kumsogelea kijana huyo, jihadhari sana kuwa karibu na kijana huyo, wala kusikiza yale mafundisho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazichukua zile nasaha, lakini mwishoni akamuuliza, je, mwanamama, unafahamu, unamjua huyo mtu ambaye anaitwa Muhammad ambaye watu wanamsema na umenitahadharisha naye nikisimsogelee? Akamwambia hapana, sijui, najua, nasikia tu watu wanasema ni kijana nini. Akamwambia basi huyo Muhammad ambaye wanamsema ndio mimi. Yule mama pale pale akatoa shahada, akawa Muislamu. Kwa nini? Kwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo imani ni matendo, si maneno. Imani ni matendo na wala si maneno. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie matendo yetu yaendane na imani zetu, na hasa ya Uislamu, na hasa kalma hii ya la ilaha illa Allah. Na sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo na wala si kwa maneno. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwanzo mwema na mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
More TV Online, mwangaza wa maisha.